Kuna lile joto ambalo mchezaji unakuwa unakutana nao ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni michuano mikubwa, kwa hiyo tunajivunia kuwa na michuano mikubwa. Japokuwa hata anapokuwa sometime niko let me say kwamba kwenye mchezo wetu uliopita dhidi ya Wydad kuna vitu sana vingi nimeviona kwamba timu yetu inazidi kuimprove kadri siku inavyozidi kwenda. Kwa hiyo naamini tunajifunza vitu vingi. Wydad tumecheza na Wydad ni timu kubwa, lakini ukiangalia tulimaintain vipindi vyote viwili, cha kwanza na cha pili. Kitu ambacho tulishindwa tu ni kupachika tu kuweka goli nyavuni. Kwa hiyo naamini kama tulicheza na timu ambayo ni Wydad, timu kubwa barani Afrika hapa, na tukaweza kumaintain vipindi vyote viwili, mimi naamini kwamba timu yetu inazidi kuimprove kadri siku inavyozidi kwenda.
Sawa, tukisema umzungumze mwalimu wenu mkuu kwa maana ya Florent Ibenge, kwa kweli ni mwalimu wa design gani? Kwa sisi kama watangazaji tunajua ni mwalimu mwenye profile kubwa. Wewe umefanya naye kazi kwenye field, kwa maana upo naye anakufundisha, ni mwalimu wa design ipi?
Yaani ukisema umzungumzie Ibenge huwezi kumaliza. Huwezi kumaliza kwa sababu ni top top mwalimu. Yaani ni mwalimu ambaye kwanza ukiachana na ualimu ni mzazi. Yaani anaishi na sisi kama watoto wake. Ni mtu ambaye yuko cool. Yaani naona nikisema kwamba nikisema nimzungumzie sijui kama nitamaliza, lakini ni mwalimu ambaye yuko cool sana, anaishi na sisi kama watoto wake, yani ni mzazi kwa upande wetu sisi. Kwa hiyo na kwa upande wangu mimi kiukweli najivunia sana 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 kufundishwa na mwalimu mkubwa kama yeye mwenye profile kubwa.
Shukran sana.
Asante sana.
Una moja bado.
Eh, basi.
Una moja mwenyewe sio
Eh.
Aha.
Chilambo ni mchezaji gani ambaye kwako wewe unampenda? Azam FC.
Azam FC.
Eh.
Mimi nawapenda wote.
Mmoja.
Wote.
Ah, sio.
Kuna mmoja, wote sisi ni familia.
au mwanao sana.
Eh, mwanangu sana.
Sana.
Wote mimi wanangu sana.
Ah, hamna kitu kama hicho.
Yes, kweli nakwambia mimi wote wanangu sana.
Nani ambaye akiwa kambini huwa anakuwa vile mcheshi?
Eh.
Ni stori nyingi, masiala sana.
Sasa ukisema kwamba mcheshi, ukisema mcheshi na masiala sana, kuna kichaa Pasco.
Malizia basi mstari. Eh. Nani? Sasa nikaja. Basi.
Kuna wawili, Pasco na Fei.
Eh. Au bala.
Yaani hao ni wasumbufu sana sana Pasco. Yaani eish.
Sasa.
Pasco ni msumbufu sana, yaani mchezaji mmoja ambaye ni msumbufu sijapata kuona.
Mm.
Nani anapenda kula sana kambini?
Na ndio na.
Akiwa kambini anapenda msosi kula kula tu yeye.
Anayependa kula sana.
Eh.
Anayependa kula sana.
Au ndio wewe.
Wako wengi wanaokula.
Eh.
Saduni anakula sana kwanza keki.
Saduni. Keki.
Alafu na kashaka anaweza kula keki, akila sana keki weight inaongezeka, lakini yeye ni anakula.
Eh. Lakini mwili upo hivyo hivyo.
Eh?
Mwili upo hivyo hivyo.
Anaongezeka sasa kilo, na yeye hatakiwi kula kilo za wachezaji ambazo kaekewa yeye kwa upande wake.
Eh.
Sasa na anakula sana, yani Saduni ni anakula sana. Yeah.
Sawa, ni changamoto gani labda unazokutana nazo ukiwa uwanjani au na wachezaji wenzako?
Changamoto tunazopitia nikiwa uwanjani, labda nikiwa na wenzangu, kupoteza mchezo. Ni changamoto kubwa sana kwa sababu kila sisi mchezo tunaouendea mbele kwetu tunakuwa tunajiwekea malengo ya kushinda. Sasa tunapokuwa tunapata matokeo tofauti na ushindi inakuwa ni changamoto kwa upande wetu.
Mm.
Yes.
Hujawahi kuchelewa labda kukutolea kwenye morali ya kufanya mazoezi?
Sijawahi kuchelewa.
Hujawahi kuchelewa? Binadamu anasema yeye anachelewaga sana mazoezi.
Sana. Tena sana sana ikiwa ni asubuhi.
Eh.
Mazoezi asubuhi nado. Sijui anachelewa kulala.
Mm. Eh.
Nado kweli anachelewa sana asubuhi.
Mm.
Nado yolo. Nado yolo. Mazoezi asubuhi.
Wewe je?
Mimi nawahi.
Mm.
Mimi nawahi sana.
Hapo wenyewe leo umechelewa.
Hamna, hapa mimi leo sio kama nimechelewa. Nilikuwa nimeomba ruhusa kwa sababu hii nilikuwa ni lazima wachezaji wote tuje katika hii media day. Lakini sasa mimi nilikuwa na dharura kidogo, kwa hiyo nilikuwa nimeomba ruhusa mara moja. Kwa hiyo nimekuja hapa, nimerudi ndo nimekuta watu wanamalizia malizia, kwa hiyo nikasema nije tu hivyo hivyo.
Chakula gani unachokipenda?
Mimi ugali na mlenda.
Nini?
Ugali na mlenda.
Wewe kabila gani? Kwa nini?
Napenda tu ugali na mlenda, ugali na mlenda, wali maharage.
Eh, ndio. Ndio chakula vyako.
Wewe kabila gani?
Mimi tuachane nayo kwenye kabila, tuachane nayo. Ila napenda sana wali maharage na ugali na mlenda.
Ugali mlenda. Ukiletewa sasa hivi hapo ugali mlenda na upiga vizuri.
Sana.
Unazungumziaje ubora wa kocha wako na ni Florent Ibenge?
Ni mtu ambaye ana ubora mkubwa sana, na kama nyie mnakuwa mnafuata kama nyie mngekuwa mnafuatilia toka aje Ibenge mpaka leo hii katika timu yetu, mkifuatilia kuna asilimia kubwa sana, kuna vitu vingi sana vimebadilika. Kuna ile Azamu ambayo sijui nizungumziaje, lakini tunamshukuru sana na pia tunawashukuru pia viongozi kutuletea mtu kama huyu, kwa sababu yeye ni kocha mkubwa sana na ana experience kubwa na ni mtu ambaye tunaishi naye kama mzazi. Yaani nikisema nimsimulie hapa sidhani kama nitamaliza, tutakesha. Kwa hiyo pia kwa upande wetu sisi tunajivunia sana kuona mtu kama yeye.
Mashabiki zako wategemea nini kutoka kwako?
Mashabiki zangu mimi wategemee mazuri, wategemee mazuri. Ya kikubwa ni kwamba tu kuniombea, kwa sababu sipokuwa na afya njema, tuepushe na majeraha, tunarudisha maendeleo nyuma. Kwa hiyo mimi nawaomba waendelee kuniombea na sio peke yangu, waendelee kutuombea wachezaji wote ili tuweze kufanya vizuri.
Sawa, kuelekea mchezo wa Jumatano, swali la mwisho. Mashabiki zako wategemea nini kutoka kwako Chilambo?
Wategemee mazuri na wategemee ushindi, waje kwa wingi, waje ushindi.
Unawaahidi nini?
Ushindi ndio kila kitu. Kwa sababu wao wanataka ushindi, kwa hiyo na mazuri yapo. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwa wingi, waje washuhudie mchezo mzuri dhidi ya Singida. Yes.
Basi nakushukuru, tukutakie siku njema.
Asante sana.
Bye.